Naam, leo ikiwa ni tarehe 10 Desemba mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele inasema kwamba miaka 58 ya uhuru, maisha yetu na matendo yetu. Tishio ugonjwa uliomuua Saif. Tugeuza nyuma upande wa bwana mchezo nasema kwamba Gigy Money kuzaa si kuzeeka. Mwenyekiti matatani kwa hela za makaburi. Ni kitu yashtumiwa. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti tukitazama kurasa za mbele nasema kwamba Mholanzi Mnigeria wapenya. Mholanzi Mnigeria wapenya. Stars vs Heroes ni kufa au kupona leo. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba tumefuria Guardiola akili Man City haina tena maajabu. Huyo ni Guardino. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba makomando ndege ya vita vya teka Mwanza. ATC yasafirisha abiria usiku kucha. Kiswahili kufundishwa rasmi Uganda. Ratiba yote utapata katika ukurasa wa 3. Historia yaandikwa. Habari picha hapa inaonyesha jinsi gani miaka 58 ya uhuru ilivyofanyika kule Mwanza katika ziara. Geuze gazeti la Habari Leo upande wa michezo kurasa za nyuma nasema kwamba Kili Stars Zanzibar Heroes hapatoshi CECAFA leo. Kocha Harambee Stars afungiwa mechi 2. Tanzania bara Kenya zaanza vema CECAFA. Taarifa utapata katika ukurasa wa 17. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi nasema kwamba pazia lafunguliwa. Pazia lafunguliwa, viongozi wa upinzani wazungumza jukwaa moja na rais, sherehe za uhuru. Ujumbe wa amani, upendo, demokrasia, mshikamano, maridhiano watawala. Marufuku Mufuruki alivyogusa maisha ya watu aliliwa. Marehemu mahali pema peponi. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani anasema kwamba Liverpool roho mkononi UEFA. Kocha mpya Simba moto, pressure tupu Kili Stars kombe la challenge. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma nasema kwamba kwa sasa mbele nasema kwamba miaka 58 ya uhuru, wapinzani wanasiasa waibua mambo mazito. Wataka uhuru wa demokrasia kufufuliwa, katiba mpya, maridhiano na umoja wa kitaifa. Habari yote ipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. JPM asamee wafungwa 500. JPM asamee wafungwa 500. Twende gazeti la michezo. Tena michezo kwa sasa nyuma Nipashe nasema kwamba Kili Stars Zanzibar zaidi ya vita leo. Yanga yaishtukia Simba kwa Lamine. Yapania kumbakisha huku wekundu wa Msimbazi wakieleza kutaka acheze na Nyoni. Lakini habari hiyo utaipata ukinunua gazeti ukiangalia kwa ndani zaidi. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sababu anasema kwamba miaka 58 ya uhuru haijatokea. Magufuli aleta sababu sherehe za uhuru kufanyika Mwanza. Viongozi wakuu vyama vya upinzani watoa kauli. Lowassa, Sumaye, Pinda wanena utendaji wa rais. Habari utapata katika ukurasa wa 4. Twende gazeti la Mtanzania upande wa nyuma, upande wa michezo, rubani anasema kwamba Samuel Eto'o ageukia mziki. Samuel Eto'o ageukia mziki. Wachezaji Simba ni full bata. Baada ya kuzindua uwanja wao huko. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele anasema kwamba Mbowe, Lipumba watoa dukuduku kwa Magufuli, watumia nafasi waliopewa kusalimia kufikisha kilio cha demokrasia, ndege za kivita, gwaride makomando wapamba maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru. Magufuli avunja rekodi ya kusamehe wafungwa. Habari yote ipata katika ukurasa wa 4. Gazeti nyuma gazeti la Majira anasema kwamba Yanga yashusha maplo kuwalisi watakao achwa, viongozi waahidi neema. Na tunaombea kila laheri. Tena gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba idadi ya wafungwa waliosamehewa na rais ni 5,533. JPM aanika neema miaka 58 ya uhuru. Dr. Shein, Mzee Mwinyi, Mkapa wapongeza. Wamo pia wazee Malecela, Sumaye, Lowassa, Pinda, Mbowe wa Chadema. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Twende gazeti la Uhuru upande wa nyuma, mchezo wa burudani anasema kwamba Tanzania yatoa zawadi ya uhuru.
Kili Stars, Zanzibar Heroes, kazi ipo leo. Twende gazeti la Jiji. La Jiji kwa sasa mbele nasema kwamba miaka 58 ya uhuru na 57 ya Jamhuri Mwanza. Lowassa na mkubali JPM amletea neema. Historia yaandikwa sherehe za miaka 58 ya uhuru. Mbowe Lipumba Sumaye wapongeza maendeleo. Rais Magufuli asisitiza amani, asamee wafungwa. Bashiru awashtukia wana CCM, aonya. Tutapata taarifa katika ukurasa wa pili. Habari piga tunamwona kiongozi wetu hapo JPM akiwapungia mkono wananchi mbalimbali walioshiriki kwenye sherehe za miaka 58 ya uhuru wa miaka 57 ya Jamhuri katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana. Picha hii ili aliweza kuipiga hapo. Tugeuza nyuma katika la Jiji upande wa mchezo na burudani sema kwamba Tanzania yaipiga Eritrea 5-0 CECAFA Cup. Tishishimbi awatakia heri Moro Ukobo. Kocha Kenya ya mkuta Mgunda aipania Zanzibar hilo. Hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo, ndugu wa Tanzania. Tusiache hapo chini, ukiweza kutazama hapo kwenye simu yako kuna neno limeandikwa subscribe. Jaribu kusubscribe channel yako Ngosha TV uweze kuwa wa kwanza kuweza kujuza yale yaliyojiri nje na ndani wa magazeti ya Tanzania.